Rais Paul Kagame wa Rwanda akishirikiana na mchungaji maarufu wa Marekani Rick Warren wamesema baadhi ya mambo kwenye uongozi wa watu na mataifa yanashindwa kwenda vema kutokana na viongozi kukosa mwelekeo. Walikuwa wakizungumza mjini Kigali, Rwanda, mwanzoni mwa semina ya siku mbili kwa viongozi wa serikali na wanadiplomasia wa mataifa ya kigeni nchini Rwanda. Rick Warren ni mchungaji wa Kimarekani anayemiliki kanisa la Saddleback la kimataifa. Ni mchungaji na mwandishi wa vitabu maarufu vinavyojikita kwenye masuala ya uongozi wenye malengo. Amekuwa mjini Kigali, Rwanda, kutoa mafunzo kwa viongozi wakuu wa nchi hiyo pamoja na wawakilishi wa mataifa ya kigeni nchini Rwanda. Anasema kwamba dunia imekuwa na matatizo kutokana na baadhi ya viongozi kushindwa kuwa na mwelekeo wa kutekeleza malengo kama inavyopaswa kuwa. Ni semina ya siku mbili ambayo imewajumuisha pamoja viongozi zaidi ya 2,000 kwa ajili ya kutafakari jinsi ya kuwa na uongozi kwenye mwelekeo imara kwa ajili ya mustakabali wa nchi ya Rwanda, ambapo mchungaji Rick Warren ameitaja kama inatoa mfano wa kuigwa katika ukuaji wa kiuchumi na uongozi bora kwenye taswira ya maendeleo endelevu. Akizungumza kwa upande wake, Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema tatizo si kwamba viongozi hawatambui majukumu yao, lakini tatizo kubwa ni kubweteka na kushindwa kufikia malengo waliojiwekea.
Byaba
Tunapotoka kanisani kupata mafundisho na ukifika kule nje ni lazima utafute muda wako utafakari yale ulioambiwa, na yaani kila siku, kila wiki au hata kila mwezi, tafuta muda kidogo ujitathmini wewe mwenyewe, ujiulize ukisema, lakini nini ambacho sijakikamilisha, kasoro zangu ni zipi?
abayobozi bo muri leta n'abayobozi mu zindi nzego, aho niho dukwiye gusuzuma. Badufashije kwibuka, nagira ngo mbashimire.
Na kuanzia hapo upate kutafuta suluhu.